Hey, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kiukweli hapa tunatoka kanisani, haya ndo mazingira yetu ya kanisani. Tuko hapa ndo tumetoka kuomba muda huu, lengo tutoke tukaipate kuifanya kazi ya Mungu ambayo tumeitiwa wote. Nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Sio hiyo ndio tunataka kwenda kulifanya muda huu, lakini tumekuwa tukipata watu ambao wamekuwa wakiuliza, mtumishi wa Mungu, mbona unamwacha mwenzako anaimba, kwa nini msipate maiki nyingine? Jambo jema, ni wazo zuri sana, lakini kwa sasa tu ni kwamba na imani Mungu hajatubariki. Kama tapata mguso wa kuweza kutubariki, kutufanyia haraka tukapata, basi sawa, lakini Mungu akitubariki tutaweza kufanya hicho ambacho tunapaswa kukifanya, kana kwamba tukawa na maiki mbili, mmoja anasoma neno, mwingine anaimba labda probably, ama mwingine anahubiri. So haya yote yanawezekana, lakini pia ninamtukuza Mungu, namtukuza Mungu kwa sababu tumekuwa tukiwafikia watu wengi na watu wengi wamekuwa wakijaribu kuonyesha upendo wao, kana kwamba kwa kile tunachokifanya kinawagusa kwa namna moja au nyingine. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu nyote. So yeah, tendeni tukapate kufanya hii kazi. Leo hii niko na mtumishi wa Mungu Edson, mchungaji Edson, ambao tutakuwa tunatoka wote kwenda kuifanya hii kazi kwa pamoja. So kama Mungu atakubariki kuweza kujumuika pamoja nasi, tuko Morogoro, na kama utapenda kuwa pamoja nasi unaweza tukafanya mawasiliano na hatimaye tutaweza kuwasiliana. So yeah, hivi ndio vyombo vyetu tuko navyo hapa, tunataka tutoke navyo, lengo tukapate kuweza kuvitumia. Yeah, Mungu ni mwema, ngoja tukafanye kazi ya Bwana. Yeah, kwa hiyo mchungaji Edson yuko hapa, niko na mchungaji wasalimie kidogo, wapungie.
Hallelujah.
Amen, amen. So tunataka tutoke ndio tukapate kwenda kuifanya hiyo kazi ya Mungu muda huu. Ngoja tukapate kupambana. Twende wote tukafanya hii kazi katika Yesu Kristo. Amen. Oh, Bwana, kwa sasa hatuna magari. Kwa sasa tunaanza taratibu, tunabeba mkononi, tunaenda kwenye kufanya kazi ya Mungu. Baadaye Mungu akitubariki, msije mkashangaa, tunaanza taratibu alafu tunapanda kwenda juu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mtumishi wa Mungu, twenzetu. Hawa hapa wanaweka mziki kwa nyuma hapa. Yaani hapo wewe hamna chochote. Mungu aliye mbinguni hajawahi kuwaacha watu wake. Muone namna hii tunavyohangaika, tunateseka muda huu. Mimi na uhakika wakati utakapofika mtakuja kuzikumbuka hizi video.
Amen, amen, amen.
Mtakuja kuzikumbuka Mungu alivyokuwa ni mwema, anavyojua kubadilisha watu wake. Atukuzwe Bwana.
Amen, amen.
Kwa hiyo Bwana, hapa ndio tumefika kituo chetu cha kwanza. Niko na mchungaji hapa. Mchungaji ataanza, si ndio mchungaji? Mchungaji ataenda kwanza, ama si ndio? Amen. Mchungaji ataenda kuanza sehemu yetu ya kwanza. Imani Mungu akitubariki tutaweza kwenda na sehemu nyingine, tutakuwasilisha neno la Mungu. Haleluya. So hapa tumeseti mitambo yetu, spika yetu iko juu na stendi imekaa hapo. Haya ndo mazingira yetu ya leo. Tupo kwenye makazi ya watu ambao kiukweli ikisema haleluya, sauti inapaa na inaenda sehemu kubwa sana sana sana. Na hii ni wapi? Hii ni Morogoro, mahali panapoitwa Mkundi. So tumekuja mazingira haya kwa sababu kuna idadi ya watu wengi ambao kiukweli wanahitaji kusikiliza neno la Mungu. So jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tukapate kuwasilisha neno la Mungu katika Yesu Kristo. Amen.
Kuanzia sasa, aidha unasema ninawezaje kuokoka? Aidha unasema ninawezaje kuingia kwenye uzima wa milele? Aidha una maswali mengi ya kusema kwamba huo uzima wa milele ni uzima upi?
Bwana, kilichoweza kutokea mpaka sasa, tumeanza, tumefika kwenye mazingira husika, spika imeisha chaji, hatujui. Tumepiga maombi, tumemsihi Bwana mabwana akapate kufanya hii kazi ikapate kuwa nyepesi, lakini naona mambo yamegoma. Kwa tunajitoa mahala hapa, tunajirudisha tulipotoa. So ni kama sehemu ya kuweza kukujuza hizi changamoto zipo, zinatokea. Unakuta saa nyingine unatoka umesahau kitu, umetoka umesahau maiki, unatoka unashangaa speaker imeigoma tu. Saa nyingine kweli kuna vita vya kiroho, unashangaa unafika mazingira pale, unashangaa ukiomba, ukikemea vitu vinaenda vizuri. Saa nyingine Mungu tu anaona ni vyema mkapate kuacha. So Naamini ni mapenzi ya Mungu amepata kutuambia kwa kupitia hii hali, kituo chetu cha kwanza tuondoke na turudi nyumbani. So hii hapa ni kwa wainjilisti wote na watu wengine wote mpate kujua katika kazi kama hizi kuna kuwaga na changamoto ambazo zinatukuta, na changamoto zenyewe ndo kama hizi hapa. Tumefika tunajua tumechaji vizuri, kumbe hamna kitu chochote kilichoendelea. Hatujui kana kwamba Bwana amesema iwe hivi, nguvu za giza ingawa tumekemea, tumevunja, lakini we don't know. Mungu naamini ametenda hilo. So cha msingi tuendelee kuombeana, tuendelee kumwomba Mungu akapate kuweza kuwasaidia wainjilisti, sababu hizi kazi, hivi vitu vipo nasi. So yeah, hatuna mengi sana. Mungu abariki na watetee katika Yesu Kristo. Amen.
Kitu chochote kizuri hakikosi vita. Kweli kabisa, hatumuinui adui, tunamuinua Mungu kwa sababu kwenye kila hatua ambayo unaipitia kuna lengo na kuna mpango wa kimungu pia. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba utukufu tunamrudishia Mungu, heshima na adhama kwa kuwa ni vya kwake. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu kwenye kila jambo kwa sababu ni mapenzi ya Mungu pia. Maana maandiko yanasema, hata Paulo mtume anasema nimefunguliwa mlango katika Bwana, lakini kuna wengi wanipingao. Kwa hiyo kuna upinzani katika ulimwengu wa roho pamoja na mambo ya kimwili.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumefika kanisani wakati tunaomba nikiwa na mchungaji wangu hapa, kilichokwenda kutokea ni ajabu kwamba Bwana akasema nyinyi mnafungaje wakati bado kazi haijaisha? Mungu ametubariki. Hapa hii ni spika nyingine ambayo tunayo hapa kanisani. Sasa hapa mtumishi wa Mungu, hapa tunaondoka hapa tunaenda kupiga kazi. So tunataka tuweze kutoka tena pale pale ambapo spika ilikuwa inagoma, tunarudi tena pale pale. Kama ni Bwana itagoma, lakini kama sio Bwana nakwambia we lazima tuende tukafanye kazi ya Mungu mahali hapa. Hamna kulala, kazi lazima iendelee. Haleluya, haleluya.
Maandiko yanasema wakifunga milango Bwana ataingilia kati.
Amen.
Na mlango ulikuwa umefungwa, lakini Bwana amefungua mlango mwingine. Kwa hiyo ni kusudi la kimungu tena kwa ajili ya kwenda kuzungumza na watu kwa habari njema za ufalme.
Tumepata chombo hapa. Amen. Haleluya.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba siku ya leo haipaswi kuwa bure.
Amen.
Kama ilivyoandaliwa kuwa ni siku ya Bwana, hakika itakuwa ni siku ya Bwana kwa wote ambao watalisikia neno la Bwana siku ya leo.
Amen. Atukuzwe Bwana. Ngoja tukapate kufanya kazi ya Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tupo safarini, ndo kama hivi safari yetu inaendelea. Niko na mtumishi wa Mungu kashikilia stendi, maisha yanaenda namna hii. Mungu ametubariki. Yaani kwanza tushapata pigo, mimi nimenyong'onyea, mtumishi wa Mungu anaomba kama hataki, yani tulishakata tamaa wote, yani tumekata tamaa kabisa, yani kana kwamba tunaondoka, alafu Mungu akafanya jambo lake kwa kweli. Ngoja sasa twende tukawasilisha. Hapa tumebeba mashine hiyo ya kwenda kuwasilisha neno la Mungu. So ngoja tukafanye kazi ya Mungu katika Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, tumefika katika eneo letu la tukio tulipokuwepo hapo hapo mwanzoni kabla hatujaweza kuondoka. So tumefika katika mazingira haya kama sehemu ya kuja kuwasilisha neno kikamilifu tena. So God is good. Mungu ni mwema.
Turudi tena kiongozi.
Ngoja tufanye kazi yake. Oh, haleluya. Mtumishi wa Mungu ana seti vitu vyake hapo. Weka Bwana vitu watu wasikie Bwana neno la Mungu linaendaje. Haleluya, haleluya.
Ukombozi wako ni sasa. Wakati wa kuwekwa huru kwako ni sasa. Wakati wa kuondoka katika changamoto ulizo nazo ni sasa. Ndiyo maana ujumbe ambao ninazungumza na wewe katika jioni ya leo sasa una kichwa Itue mizigo yako kwa Bwana. Itue mizigo yako kwa Yesu. Kuna mizigo mingi ambayo watu imewakamata. Kuna mizigo mingi ambayo imewaelemea watu. Na hivyo ni mapenzi ya Mungu jioni ya leo. Bwana anahitaji uitue mizigo hiyo. Na yuko mmoja pekee ambaye anaweza akakuondoa katika mizigo hiyo uliyobeba. Kuna watu ambao wanateswa na nguvu za giza. Kuna watu ambao wanapelekwa mashambani usiku. Kuna watu ambao wanaota ndoto mbalimbali za ajabu. Kuna watu ambao wanafanya matendo mbalimbali ya giza yasiyompendeza Bwana. Kuna watu ambao wanatenda mambo ambayo kumchukiza Bwana. Hiyo yote tunaikusanya kwa pamoja. Hiyo ndio mizigo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaisema katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 11 na ile mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kwenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Kila mizigo ambayo umeielemea, kila mizigo ambayo inakuelemea, kuna mizigo ya ulevi, kuna watu ambao hawezi kuacha ulevi kabisa, kuna watu ambao hawezi kuacha zinaa, kuna watu ambao hawezi kuacha uasherati, kuna watu ambao hawawezi kuacha matendo mbalimbali ya giza yanayomchukiza Bwana. Hiyo yote ni mizigo. Je, ni mzigo gani ambao unakusumbua? Je, ni changamoto gani ambayo inakusumbua? Jioni ya leo suluhisho lako lipo. Jioni ya leo suluhisho lako lipo. Haijalishi unasema kwamba nimejaribu kwa njia mbalimbali. Haijalishi unasema kila jitihada, kila jambo, kila hatua nimefanya haiwezekani, lakini nakupa shauri leo. Suluhisho la shida yako lipo. Suluhisho la changamoto yako ipo. Na hatuna suluhisho jingine, kwa sababu miongoni mwa mizigo mikubwa ambayo imesababishwa na hayo yote ambayo unayoona leo ni dhambi. Dhambi ndio mzigo, dhambi ndio changamoto kubwa ambayo inamfanya mwanadamu asakamwe na kuandamwa na mizigo hiyo ambayo ameibeba leo. Kama uko tayari kuacha dhambi, kama uko tayari kumpokea Yesu leo jioni hii, naye akutoe kwenye mizigo hiyo uliyobeba, yeye pekee atabadilisha moyo wako, yeye pekee atakuwezesha kuondosha kila mizigo ambayo iko ndani yako. Aidha una mizigo mbalimbali ya chuki, una mizigo ya fadhaa, una mizigo ya fitina, una mizigo ya hadaa, una mizigo ya faraka, una mizigo ya masengenyo. Ni mizigo yote hiyo. Kuna watu hawawezi kukaa mahali pamoja, lazima aongee uongo, lazima aongee hiki, lazima aongee kile. Hiyo ni mizigo. Na kupitia mizigo hiyo uliyobeba itakufarakanisha pamoja na Mungu. Itakufanya Mungu asiwe sehemu ya maisha yako. Itakufanya ukae mbali na Mungu. Itakufanya siku ya mwisho kukataliwa kuwa katika uzima wa milele. Na hivyo kama uko pamoja, ninazungumza na wewe jioni ya leo. Hiyo mizigo uliyo nayo ni mzigo mzito. Dhambi ni mzigo mzito. Dhambi imekuelemea namna hiyo. Dhambi imekukamata namna hiyo, imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini yuko mmoja ambaye alikuja ili akutoe katika mazingira hayo ya dhambi. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo ni shauri lako kujua kwamba kama unaendelea kutenda dhambi, wewe sio wa Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Na yuko mmoja ambaye alizilishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, ambaye huyo pekee ukimpokea, hiyo mizigo uliyobeba ataiondosha. Kazi mbalimbali za giza ambazo zimefanywa ndani yako zitavunjwa. Kila nila ambayo iko imekufungamanisha, imekuweka mbali na Mungu kabisa, itavunjwa. Huyo ambaye tunamzungumzia jioni ya leo ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linatueleza vizuri. Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Unaweza kujiuliza watu wake ni kina nani? Ni wewe ambaye unalisikia neno saa hii. Wewe ambaye unalisikia neno la Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Wewe unalisikia neno la Mungu, wewe ni Mungu amekukusudia ulisikie neno hili ili utoke katika minyororo ya dhambi ambayo imekufunga, ili utoke katika mikandamizo ya maisha ambayo imekufunga, ili utoke katika mizigo mbalimbali ambayo imekukamata. Jioni ya leo jibu lako lipo. Jioni ya leo suluhisho lako lipo. Jioni ya leo uponyaji wako upo. Jioni ya leo ukombozi wako upo. Ni wewe kukubali tu kusema kwamba ndio, nimekubali kumwamini Yesu. Maana yeye ndiye aliyedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi mbalimbali ambazo zimefanywa ndani yako zitavunjika jioni hii. Ni jukumu lako kuweza kusikia, ni jukumu lako kuweza kusogea, ni jukumu lako kuweza kusema niko tayari kusikia, niko tayari kuamini matoleo mbalimbali ambayo Bwana ameyatoa jioni ya leo. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. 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 Neno hili ambalo umelisikia jioni ya leo ni sauti ya Bwana inasema na wewe. Ni neno hili ambalo umelisikia jioni ya leo ni Mungu anazungumza na wewe. Neno hili ambalo umelisikia jioni ya leo, Mungu anakuita, anakuitia toba, sababu toba ndio mlango pekee wa kufanya agano na Mungu. Toba ndio mlango pekee wa kupatanisha pamoja na Mungu. Popote pale ulipo, naweza kufuatisha sala hii ambayo itakushikamanisha na Mungu jioni ya leo. Haijalishi unaumwa, haijalishi una changamoto yote ile, mizigo mbalimbali ambayo tumeitaja jioni ya leo, Bwana ataiondosha kabisa kwa jina la Yesu. Pale ulipo sasa, unaweza kusema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba sina uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe. Karibu Yesu ndani yangu, unipe maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, na uondoe mzigo mzito ambao umeelemea maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeokolewa. Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Wewe ambaye uko mbali, taomba kwanza kwa ajili ya wote ambao wamempokea Yesu, lakini hata kwa ajili ambao una magonjwa mbalimbali, popote pale ulipoisikia sauti hii, popote ambao panauma, mara baada ya kuomba kwa ajili ya wote ambao wameokolewa, nitakuagiza na wewe uweze kuomba pamoja na wewe jioni ya leo. Mungu, asante kwa ajili ya wakati mzuri tena ambao umetupatia jioni ya leo. Baba, ninaomba kwa damu ya mwanakondoo. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amelisikia neno lako jioni hii na umeweka utayari ndani yake kwa ajili ya kukupokea wewe, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umesema yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Mwangalie mwanamke yule, mwangalie mwanaume yule, mwangalie kijana, awaye yote, mzee, yeyote yule ambaye amesema ndio, ndio kwa Bwana, siku hii ya leo mpe neema na nguvu stahimilivu ya kuendelea kupitia lile neno ambalo amelisikia jioni ya leo, likafanyike baraka, likafanyike nguvu, likafanyike ngao katika maisha yake. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini hautamwacha, hautampungukia, bali utakuwa pamoja naye katika jina la Yesu, amen. Wewe ambaye uko mbali sasa, popote pale ambako unasikia sauti hii, unasema mimi ni mgonjwa, uko kitandani, mara popote ambako upo na unahisi maumivu ndani ya mwili, ni kuombe ushike mahali ambako panaumwa, kama ni kichwa, kama ni mguu, kama ni tumbo, mahali popote ambako unaona panauma, nitakwenda kuliitia jina la Bwana jioni ya leo, Na Bwana atatenda mambo makuu katika jioni hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba saa hii na majira haya sasa. Unajua shida za watu wako, e Bwana. Umesema katika neno lako, na ishara hii itaambatana kwa waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watanena kwa lugha mpya. Baba Mungu, kwa damu ya mwanakondoo, ninaomba jioni hii ya leo tena.